Mzee baba, mzee baba. Hakuna vitu, hakuna kinaendelea Congo. Yaani hakuna. Saizi tukubali tu kwamba bana tutawaliwe na Nangaa.
Wewe ukifuata ile utakuwa umepotea. Ya, kwa sababu Nangaa eko pale anasimamia barebele yake kweli, eti anapinga gouvernement ya Congo, lakini ukiangalia jeshi niko na Nangaa nyuma yake ni wale wale wa M23, na ba M23 beko na lengo yabo na maobjectif yabo beko nayo mule mu ile vita yabo ya Est, na Nangaa naye ko na maobjectif yake mule mu Est, unaona, ila
Unapozungumzia M23, Wote si objective zao ni kusaidia kumsaidia mkongomani.
no hawamsaidii mkongomani, yeah.
Kiaje?
Yaani hapa bakifaulu kumutoa Tshisekedi pale, ujue hii tena narudia mu mwaka 2000 kipindi ya Joseph Kabila,
Nani ya ile Demilan
unaona, yeah. Kwa sababu kipindi Joseph Kabila aliingia ilikuwa ni masystème ndio ilipitikanaga, bakamuua Laurent, bakamuleta nani ule Joseph Kabila ya na Kabila le père alikufaka munjia ya mauaji, na mwenye alimuua ni nani?
Laurent Kabila ambaye ni mtoto wake.
Ni yeye ule ule Kagame. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kurudilia yale yale, yaani kama vile tuna
No bro, no. Sikiliza. Wewe swala la una uhakika gani kama ni Kagame ndo alimuua, na wakati inachozungumzwa kwamba bana alimuua ni garde corps wake, mlinzi wake.
ya ni wewe ukifuatilia tu kindani utagundua kama ni wale wale ndio walimtoa, kwa sababu Kabila alikuwa natumika nabo, balianza burebele kule kule kuma est hivi vivyo viko amo tuko navyo hii kipindi njo kisi balianzaga nabo Kabila na Barwande mule mumapori yabo ya Est. Kagame akasema nasaidia Kabila akia kubeba nini pouvoir. Hivi vitu si Nangaa eko nasaidia na M23 jo aende ba nani
Aenda kuchukua nani?
aende ba president kule.
Yeah.
Na ndio kisi kipindi ya Kabila le père bilikuwaka vile vile, na baada ya Kabila le père kubeba kiti, naye alitaka kufata objectif zake. Juu ukiangalia objectif ya Nangaa na objectif ya M23 biko tofauti, unaona. Nangaa anasema anaenda kuremplacer Tshisekedi,
Yeah.
unaona. Mais M23 hiyo inasema inaenda inakia saidia bale ba bandona ba Banyamulenge benye beko mu Est beko naongea sijui Kinyarwanda, inakia kubasaidia, yani sasa vile
Kuwatetea.
yani kubasaidia juu serikali inawaachilia.
Yeah.
Ehe. Yani ni objective mbili, lakini bote beko mkikundi kimoja.
Kwa hiyo M23 malengo yao sio kwenda Kinshasa.
No, M23 malengo yabo ni kubeba, yani ile accord yenye balikuwa nayo isipotee, bairudishe ile accord, na ikiwezekana hata kuchanger gouvernement banaweza kuchanger juu baendelee kukamata ile Est ya Congo, juu ile Est ya Congo njo kila kitu kwa Kagame.
Yeah.
Yeah.
Na ndo accords zao ambazo zina create M23.
Zile accord ndo zinafanya M23 sasa hivi tena napambana na Felix. Juu Felix aliingia kufuatana na ile maaccord yao, alitakiwa afuate ile maaccord.
Kwani tunapozungumzia swala la zile accords si ndio zile ambazo zinasema kwamba walitakiwa wakuwe tu katika maeneo ya East.
No, accord ya balitakiwa bakuwa maeneo ya East, lakini sasa nafikiri hata kuna video fulani kuna mtu anaiongelea ile accord yote Solox ilikuwa inatakiwa ikue, yani kule ku Est, Nord Kivu na Sud Kivu.
Yeah.
Kuko maposte zenye zinapashwa kuwa nasimamiwa na ba M23, kuba gouverneur, kuba chef d'état major ba ile mazone, yani ile maposition ya maana ya pale ku est, il faut batoke mule mu M23, ya ba policier, batu ya kule ku nani njo wapi kule ku douane, kule kumipaka ya Rwanda na Congo, yani kule kote kuna il faut ba M23 bakwe banasimamia vile vimafasi vyote, ile mazone yote niko na maminerais bo bakwe banasimamia. Unaona, na mu gouvernement ya Congo ya Kinshasa nako kwende mabichwa kule ya ba M23, na ba M23 ni banani? Ni ba Rwanda.
Sio Banyamulenge.
Njo makoro ni beko napigania, banajuta Banyamulenge lakini ba Rwanda. Banyamulenge ni synonyme tu ya Rwanda. Sidhani kama kuko Banyamulenge kabila, ni synonyme ile ya ba Rwanda.
Tukirudilia kwenye nani, kwenye upande wa nani wa Tshisekedi, unamuona yuko na choice gani hapa ambazo yuko nazo
Zenye yeye angefata au
zenye ye hapa hivi yuko kwenye riski gani ye, kwamba bana ili likikosekana ili litapatikana au ili likikosekana ili litakuwa, kwa sababu kuna watu ambao wanazungumza kwamba eti wanamuona Tshisekedi aidha akiuawa au akidemissione au na sijui wanaongea ongea mengine na zaidi.
Ya ba M23 nafikiri ndo lengo yao, wanataka adémissionne au wamutoe ile njia ya kumuua au wamupindue, njo lengo yao.
Yes.
Ya, na ile sura iko déjà juu ushaona gisi beko nafanya kule kuma Bukavu, Goma, bakikamata banaleta na batu yao,
Yeah.
ba gouverneur yabo banabatia. Me ukiangalia bale ba gouverneur yabo beko na batia na banani na basu bote ni ba Rwanda. No. Kwa hiyo ile ni risque moya ya nguvu tuko nayo, bakifaulu kweli kule ku Kinshasa, yani tunapoteza tena nchi.
Wanyarwanda kabisa.
Unaona?
Okay, hapo kwanza mnaipoteza mara ngapi na wakati miaka 7 ya huyu ambaye ametawala ni mkongomani mwenzenu, mkongomani wenu ametawala, lakini maumivu bado ni kama vile yalikuwa yale yale tu, zaidi ya kwamba tunamuona anasafiri sana mpaka anaenda kula bata sijui wapi. Si ni kama vile tu mlikuwa mmeshaipoteza nchi.
Ya, tulikuwa tumepoteza. Unajua yeye Tshisekedi aliingia kumakoro, hakuingia mu uchaguzi wa kawaida, aliingia mu makoro. Yani hata kama angelikuwa wa kushinda, hata angelikuwa eti kwamba yeye kuna uwezo wa kushinda kura, sidhani kama angepita bila kuelewana na Kabila. Kwa hiyo ilikuwa ndo afanye accord, alikubali zile accord, ndio maana alipita pale akamutia. Na ukikumbuka kipindi wanamutia tulikuwa tunasikia wanasema sema oh, Joseph Kabila anabakia kuwa nani sénateur kama wa Devi kama sénateur wa maisha. Nafikiri ulikuwa unasikia vile vile.
Yeah, nilikuwa nisikia.
Ile ilikuwa ni ya ile ilikuwa sasa ni yeye ndo ana contrôle, lakini haiko ku nani haiko president, lakini yeye ndo ana contrôle, yani anabakia pale, hataki kupoteza ile contrôle ya nani ya Congo, na alikubali Tshisekedi kufanya hivyo, ndio maana aliingia pale. Sasa baada ya yeye kuja kujikuta muda inapita na anaanza taka kutoa ile mavitu, kugeuza vitu, njoo fujo tena ikabidi irudie.
Yeah.
Yeah. Ukitoa ile makoro basi tunaingia tena tupambane tukutoe au udémissionne au tupindue serikali, vya hivyo tu. Na ndio maana unasikia Kagame masiku iko natomboka, oh, mbona anaenda mbali, angekia tubiongelee hapo no, kwa sababu bilishafika mbali na bale watu kweli baishaona batu baishaongea sana bina bauzi, il faut bafanye kitu
Kwa hiyo na ili kufanya kitu wamkate kichwa.
ya inatakiwa bafanye kitu, na kufanya kitu wanajua tatizo ni nini. Bo wenyewe wazungu wanajua problème iko wapi. Unaona?
Unafikiri kwa upande wa wazungu ili waisaidie Kongo ni wanatakiwa kumweka nani Tshisekedi chini kwa ajili ya kumwambia heshimu hizi Maakoro ambazo zilikuwepo kati ya wewe na hao watu.
Na unajua pale kitu kenye kiko pale, wazungu wao walikuwa na uwezo wa kufanya vile, lakini wazungu nao, unajua wazungu wao wanaogopaga ile population ya so wanalazimika wafate population kwa sababu population sio sirika, batu bashatomboka fasi yote, batu beko naongea, kwa hiyo na hivyo lazima bafate. Unaona, banaweza beko na calme sawa, lakini banaisha jua kama no, hivi vitu vinaanza enda pabaya juu nao beko naogopa nini? Hivi vitu vikishindikana mwinjia, kuko mawili, nabo wapoteze contrôle ya Congo, na unajua vile nayo ni vitu viko risque kwao, juu nao banabangani nahitaji ile maminerais, bapoteze contrôle ya Congo juu pale kuko risque ya nani Tshisekedi aende risque, nabo hawawezi penda ile. Ndio maana uliona mara naenda hivi, mara wanasema hiyo, mara unaona ni ile beko naangalia eske banajikuta tu il faut bafanye kitu
Yes.
ya ndo ile unakuta, ndio maana ulikuta wana sanctionner kwanza ule jamaa, ni kwa sababu bakalmele vitu basikie kuvipoteza juu ebo beko na haja ile maminerais no, na gisi bashaamua kufanya, yani vo Kagame ana lwake tena batamutia chini
Unafikiria Kagame atakubali kushindwa namna hiyo? Kwa jinsi unavyomjua miaka yake yote ambayo ametawala?
kwa sababu wao wanaweza kumtoa kimangu, yani kilazima, wana huo uwezo.
Si ni kumwambia tu kumwambia kama vile jinsi nilivyosikia wa Joseph Kabila walimwambia kumwambia kwamba eti mwana usigombee.
Wanampeleka ICC, wanajua kama ishafanya vingi vibaya pale Congo, lazima watamtuliza tu juu ya
Unasema kwa sababu au juu?
no, kwa sababu aishafanya vya mingi, lazima watamtuliza na wana maushahidi mengi nini
Hii
na juu bila vikishindikana, wataanza kusanctionner nchi nzima ya Rwanda, unaona, ye mwenyewe Kagame
hiyo
na serikali yake.
huo mkutano wa Doha kati ya Kagame pamoja na Tshisekedi ilikuwa na maana gani kwa siasa, geography politics ilikuwa na maana gani?
Ya ile Selox ukifuatilia manani ukichunguza sana Selox ile mavitu yapo ilitakiwa baende kuonana Angola ya bikashindikana, ukasikia ti oh, sijui abakwenda pamoja nini na nini, tukaja kuona ti oh, balikuwa Doha. Yani ile baada ya kutoka Doha ndio ulikuja kusikia Kagame anaanza ongea ti oh, anaanza anapeleka kesi international, wakati haikutakiwa kwenda international, watu wangekaa chini. Unaona, yani pale Kagame anajikuta wale watu wake walisha, unaona kipindi Marekani ilisema eti kwamba batu ba cessez-le-feu, ile cessez-le-feu yao wenye balibaambia eti waache kupigana,
Ceasefire.
ceasefire yeah, bakaendelea kupigana ile nani bakabaita kule Angola, bile nayo vikashindikana, njo ikabidi baende Doha. Kule Doha ukiangalia gisi mambo iko naenda na mapolitike kuko kama ninafikiri ni Baamerika ndio walimtuma kule, ilitakiwa aende kule Bondo walimuita kutumia kwa sababu kule nani ile ni Katare
Qatar, yes.
yeah. Ni batu benye bako na pesa za watu wengi, bako na pesa za Waamerika na tena Katare na investire vitu vya mingi sana kule Rwanda. Ile ma airport ya Rwanda ni kule, ukifata mahoteli ya mingi aseme iko pale Bujumbura ni yabo. Unaona mainvestissement ya mingi sana pale pale na no, hapana Bujumbura, Kigali, ya Kigali ya mingi sana mahoteli makubwa aseme pale Kigali ni yabo na nani shirika ya ndege ile Rwanda Air, unaona bondo banazisimamia bale badoa, so ilitakiwa aende, balimuita juu bamwambie bwana muache hii mambo, unaona balimuita bamutulize Nafikiri balikia naelewana eti kwamba ya anaacha, unasikia, balielewana
Bujumbura au unamaanisha Kigali? Okay. Bali muonesha vitu ambavyo anaweza kapoteze endapo
ya.
asipofikiria kuachana na hizi kelele.
Na ile haikukuwa Doha tu, ilikuwa ni Marekani nafikiri ndio iliwaagiza wale watu wafanye hivyo. Kwa hiyo na yeye hapa hivi aishajua kama kuko vitu vinaweza kuja vigumu zaidi kama akuendelea anaendelea kukaza, unaona.
Corneille Nangaa yeye amekataa kwamba bana aelewi makubaliano yote ambayo imefanyika huko.
Ah, Corneille Nangaa hana chochote ule, yaani ye M23 anamtumikisha Corneille Nangaa kwa sababu isionekane sawa ile ni Rwanda, baiko wanamtumikisha yeye, yaani ni sawa kama chambo wanamsukuma mbele, lakini bo beko na objectif yabo bale ba M23 na Corneille Nangaa. Corneille Nangaa yeye anaaminishwa eti kwamba yeye ataenda kupindua nani Tshisekedi. Sasa naye anaamini ile
Na ndio maana anaanza kuelekea Kisangani huko.
yeye naye si anaamini ile, ndio maana iko najipeleka peleka, lakini ba M23 ukibasikia vyebo iko naongea vyabo, utasikia wanakwambia banakia ndo kugomboa watu yabo pale ku Est.
Baadhi yao
Unaona?
wanasema kwamba eti wao wana shida ya kwenda Kinshasa, wanaenda Kinshasa kufanya nini?
Yeah. Kwa hiyo ukifuata ile unajikuta beko na objectif mbili ziko différents.
Hii itawafanya mwisho wa siku wabakie kwenye timu moja au itafika muda watagombana,
Kwa hiyo ule ni kama puppet. No, hawatabaki kwenye timu moja. Yeye ule ni chambo, hana chochote ule jamaa.
Si nisikie ni tajiri naye pia kwanza, Corneille Nangaa ana pesa nyingi sana.
Ah, zitakuwa ni za kawaida zile. Sidhani kazi zinaweza kwanza kusumbua. Hana jeshi kwanza, hana jeshi. Ni ile ile jeshi ya M23 ndio iko inamchunga inamsaidia. Hana chochote.
Okay, if
Ila mimi nasikia yeye eko na Kabila. Yaani ni kama vile wanatumika sana na Kabila.
yeah, Joseph kwa sababu Kabila yeye, Joseph Kabila yeye shida yake sana anataka bado arudie Kinshasa.
Joseph Kabila. Yeye bado anafikiria anaweza karudi bado.
Na nasikia pia na Moise Katumbi wote wapo pamoja kwenye hiyo timu. Moise Katumbi, Joseph Kabila alafu na yeye Corneille Nangaa, timu ya watu watatu wenye nguvu nyingi zaidi.
Yaani ni hatari. Yeah. Na wale bote habana intérêt hata moja ya population ya Congo. Ndio problem.
Aha.
Ukiangalia kabisa hakuna hata mweko naongea intérêt za bakongole kabisa eti oh bakongomani tupigane, hakuna mweko naongea hivyo. Bote weko na oh atoke, oh yeye ndo tatizo. Mais ukiangalia problème, tatizo ni nini? Mbona venye iko napigania ni vitu vyenye vinakuaga miaka yote. Unaona, ukiangalia tu vitu ni vitu vya depuis, lakini unasikia bako kwambia oh yeye ndo problème, oh unaona unashinda kwa bo wanataka barudishe ile system yao ya zamani ya miezi 3 vita, miezi 3 amani.
Na lakini pamoja na hivyo ya of course wanaposema yeye ndio tatizo, yeye ndio tatizo kwa sababu tu hapendi kukubaliana na hayo makubaliano ambayo alisaini.
Yeah, ni hiyo hiyo, ni hiyo hiyo.
Basi yeye ndio tatizo.
Hiyo ndo tatizo sasa. Unaona, nafikiria Wakongomani tutaendelea kuishi mwile hali juu ukiangalia depuis 1994 kule 90 kombeka 97 98 bile vitu vinakuaga ile mavita ile inakuwaka. Mi depuis ningali Kongo kule Kalemie, kipindi tuko naishi Kalemie sie muma 98 mpaka kufika 2000 ile mavurugo ilikuwaga, unasikia oh, Barwande baliingia, unasikia kabisa fujo, unaona mavyo inakuya mavita, mnaingia manyumba vya hivyo tu.
Yeah.
Me unasikia tena wiki siku ngapi zinapita, oh, Barwande banarudia tena kwao, unawaona kabisa wanapita mule muKalemi, banapita kabisa na mabunduki ma lance-roquettes mambitu, banapita barabara kikundi, banaenda sasa, banaenda mapori. Sasa ile mambo ilikuwaga tokea zamani depuis mama tene kule mpaka leo ni vitu vyenye haviishaki. Sasa bo banataka bavirudishe mwile ile accord yabo ya zamani, batu baendelee kuishi mwile ile hali ya leo sawa kesho hivi, leo sawa kesho hivi. Sasa ile sio maisha ya batu kuishi. Il faut batu bapambane, kama ni kukufa bakufe bamoya na bengine babakie, lakini nchi bakie sawa, batu barécupérer contrôle ya pays.
Kama yani kuliko watu wote waendelea kuteseka hivi, bora watu pigana, ni piganeni, kama mmoja atakufa lakini wengine watakaobakia basi wabakie wenyewe.
Yeah, ni kweli, ni bora mupigane wengine wabakie na vyabo vyote, babakie mcontrôle ya vitu vyao. Hapana ile ya kuwa nagombania oh, mara oh, ukikatala contrat ya hivi tunaingia tupigane. Njoksi vinakuwa depuis ma 2000 kombe hata Kipindi nani Kabila naye alikuwa pale, Joseph Kabila alikuwa pale, bilikuwaga hivyo hivyo. Unaona?
Sasa kwa nini walikuwa wanamchezea pia na Joseph Kabila hivyo na kati yeye ndio alikuwa anasemekana kwamba eti ni Mnyarwanda?
Ya alikuwa Mnyarwanda. Nafikiri balikuwa wanatumikisha ni système ya kuogopesha batu na juu ile contrôle ya minerais pale, unaona, pour que vile vitu vilikuwa vinaendelea kisi vinakuaga vile ilifo bakuwa nakuya bakuwa nafanya ile michezo ya kukuya banafanya michezo ya kuogopesha batu, kuua batu, batu wakimbie. Juu ni yabo ni kurécupérer mafasi na kupunguza watu, unaona, bo wanataka ile maeneo ikuwe yabo, na ndio maana sasa hivi kuna nasikia wanataka eti oh, Nord Kivu ilikuwa ku Rwanda bakaikata hivi, unaona. Ukifuata ile histoire unagundua tu kama beko napigania ile kipande na sasa hivi banaona mambo inaanza kuwa magumu, banataka sasa kile kipande kikuwe kwabo, yaani bahamishe mipaka sasa, juu banaanza ona sasa vitu vinatenda kuwa magumu juu bila ile Rwanda wana utaendaka tena Rwanda nakwambia, sasa unaenda kutembea mavisite hakutakuwa kitu, unaona. Sasa ile ndio beko napigania. Nafikiri kuko kikao mwa alifanyaga pale aseme ana yani banapigania kama banapigania alikuwa anaongea na watu yake yule jamaa yule nani Kagame, unaona, yani maisha yabo nategemea ile kitu beko nenda pigania, njo maisha yabo yote iko pale, il faut bapiganie kabisa.
Naam.
Unaona, mais ukiangalia beko bapigania vitu gani havina abijuli ababiongee wazi, utasikia ati oh, mara ukiuliza unasikia ati oh, FDLR FDLR, okay. Mara wengine ukiuliza banakwambia ati oh, bale batu beko naongea Kinyarwanda beko pale Mkongo banataka babagomboe, unaona, yani beko najichanganya mavitu mingi mingi, hautajua kitu kekiko kabisa kenyewe ni kitu gani, abakiongei.
Wanani, hili swali nimekuwa nikiuliza tena na tena hivi kama nilikuwa nasikia maoni kutoka kwa watu tofauti tofauti.
Yeah.
Waongea Kinyarwanda wanasema kwamba wamekuwa wakionewa sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ndio kwa maana pia wanaungana na M23 kwa sababu ya kuwatetea.
Mie mu 2013 nafikiri nilikuwa Congo.
Yeah.
Ya, na nilikuwa naenda kwa masomo pale Uvira, nilikuwa nasoma kabisa. Unaona? Hii mafujo ya sijui bale ba nafikiri walikuwa na majina yao moya vile kipindi hao ba M23 ba ile mafujo ilikuwaka tena na mimi nikifuatilia kabisa utakuta ni ile ile tu mahistoire pale Kuvira kulikuwaga mkubwa wabo moya hivi wa kama gouverneur fulani hivi pale pale Uvira, batu walikuwa nalalamika seo ni Rwanda, ni Rwanda. Unaona bale wa mai mamba kuliko kipindi walikuwa nakuya wanafunga mabarabara aseme bamutoe ule mkubwa mu Rwanda mweko kule ku gouvernement yenye mwe anasimamia Uvira. Tulikuwa tunabiona kabisa, unakuta banasema ati kesho usitembeze mtu moto wala nini wala kwa masomo, batu baikale manyumba, batanda batafanya manifestation. Vilikuwa vinakuwa nani, nilikuwa pale balikuwa nagombania ule Munyarwanda mwe anasimamia babato, unaona 2013 hivyo. Na mimi ile kipindi nilikuwa nasoma kwa masomo, nilikuwa nasoma na Barwande mklasi yetu kulikuwa Barwande kama sita hivi nafikiri. Na banamuke kama batatu na banaume kama bangapi. Tulikuwa nasoma tu mzuri, kwanza hakuna hata alikuwa anajali, ukimuona tu ndio unajua sasa ya huyu ni Mnyarwanda. Lakini hakuwaga vile vya eti shida, sikuwahi kuona vile vya vile eti kwamba Barwande banapigwa ama beko nateswa ama beko na babagua, no. Sikuwahi kusikia vile.
Kwa hiyo
Nafikiri beko atumikisha ile politiki ya hivyo kujivictimize, unaona, juu bapate pointi ya kuonesha tu kama beko napigania udongo, unaona.
Yeah.
Lakini lengo kabisa ni kuoccuper ile Est, Nord na Sud Kivu.
Unamwona Kagame akishinda hili swala? Ndio nauliza, unaona Kagame kwamba atakuja kushinda hili swala, kwamba atakuja kuwa winner?
Yaani yeye kushindwa,
No, kushinda, kukuwa winner.
kushinda ama kushindwa, kushinda
Kuwin. Yes.
no, kushinda ni vigumu. Kushinda kwake ni kugumu sana, inaomba Kwa sababu yani kushinda yake sidhani kama ni ile yenye alikuwa anataka kufanya eti ya kugabula kipande ya Congo ama Est iko kwake. Vile vitu vile alikuwa anafanya sijui kama vinawezekana, ni vitu vigumu sana, hawezi kushinda. Unaona, na ile yenye alikuwa nasema aseme ya kuimplanter président mwingine mwenye atakuwa kungambo yao, nayo itakuwa tu vigumu, kwa sababu batu baisha kuwa yani baisha kuwa aware na vitu viko vinafanyika, batu mingi baisha bijua, baisha vielewa, unaona. Kwa hiyo ni vigumu, unaona, ni vigumu sana.
Kuna sisi ambao tunasomaga, kuna muda pia tunasomaga Biblia. Kuna andiko moja ni ya Maombolezo sura ya 3 mstari wa 37.
Yeah.
Inasema, kwa hiyo basi ni nani anayeweza kusema na jambo likatendeka Yehova asipoamuru? Kwamba yani ni nani mwanaweza akaseme kitu kikue hivi na kikakuwa vile bila Mungu, Yehova Mungu kuliamuru, yani kutoa ruksa ya ile kitu kwamba bana iwezekane.
Aha. Yeah.
Wakongomani wanaamini kwamba Mungu yupo upande wao, na Kagame naye pia na watu wake wanaamini kwamba Mungu yupo upande wao. Wewe unahisi nani ambaye hapa hivi kwa jinsi ulivyo? Mimi najua wewe ni Mkongomani. Unahisi kwamba nani kweli hapa hivi jinsi unavyoona siasa ilivyo tu yote? Nani ambaye saizi Mungu yupo upande wao?
Okay. Hivi unajua tokea mu 2000 tu tuanze 2000 mpaka leo batu ngapi bashakufa mu Est ya Congo?
Nimesikia kwamba hii vita imeshaua zaidi ya milioni 7.
Unaweza jua hesabu ya mbalimbali? Milioni 7.
Zaidi ya milioni 7.
Yaani ni nusu ya population, nusu ya population ya Rwanda.
Yeah.
Okay, sasa ukifata mwile alire yenye wewe unasema batu milioni 7 baisha kufa, lakini mimi nikiuliza wengine wanasema zaidi ya milioni 10, wengine wanasema milioni 18. Sasa mwile alire, je, unaamini Mungu eko upande wao juu bako banaua wakongomani wale ile mamilioni yote?
Na mpaka saizi bado kuna mauaji ambayo yanaendelea kuripotiwa.
Njo mi kungambo
Aha.
yangu siamini kama vile vitu viko vinahusiana hata na Mungu, eti Mungu anasaidia hapa wala anasaidia hapa. Na mimi siamini vile kama vile vinaendana hata na Mungu hata kusema Mungu. Juu vingekuwa vinaendana na Mungu, Mungu hawezi ruhusu mauaji kama hayo kwa watu ambao hawana hatia. Unaona? Ya Mungu hawezi ruhusu. Ndio maana siwezi kuamini eti kwamba vile vinahusiana na Mungu wala ni mapenzi na vile, hapana. Sababu watu namuingizaka Mungu mu vitu vyenye havimuhusu. Ndio maana ukishindwa kupigana ukubali umeshindwa, usiende kuhamisha lawama eti oh Mungu sijui shetani. Sikwaki naaminia vile vitu.
I say, kwa hiyo Wakongomani katika hili swala kwanza wasimuhusishe Mungu, na Wanyarwanda katika hili swala wasimuhusishe Mungu, wapambane tu kwanza.
Yaani muiswala wakishindwa vita wakubali tu wameshindwa, wasiseme eti Mungu sijui Mungu aliwasaidia aliwasaidia wao si no, wasiseme hivyo, waseme tu wameshindwa wao. Kwa sababu Mungu hawezi ruhusu watu ambao hawana hatia wafwe.
Kwa hiyo kwa both side, kwamba iwe kwa upande wa Rwanda Kagame asihusishe Mungu, Wakongomani pia wasihusishe Mungu.
Unaona? Yeah.
Pambaneni nyote kwanza.
Yaani pale hakuna mambo ya Mungu. Mungu pale yaani kama Mungu anawaga eti Mungu anahusika, basi itakuwa Mungu anaruhusu wakongomani waue wale wote ambao wako kule ku Est wanatoka Rwanda. Kama kweli Mungu anawaga anaruhusu, lakini mimi siamini kama Mungu anakuwa anaruhusu vitu. Unaona? Ndio maana nasema vile vitu vyenye viko kule havihusiani na Mungu.
Speaking about wale watu ambao wanatoka Rwanda. Mara nyingi hili swala lakini pia la kusema kwamba eti Wanyamulenge wamekuwa actually yeah, let's say just kwa sababu ukweli ni kwamba pia Wanyamulenge wenyewe wamejigawa. Kuna hao Masisi ukimuita Mnyamulenge apendi kuitwa Mnyamulenge. Au wa Rutshuru, sijui Rutshuru ukimuita Mnyamulenge naye apendi kuitwa Mnyamulenge, anahisi kama unamtusi.
Yeah.
Kwa hiyo tuzungumzie kwamba bwana waongea Kinyarwanda. Unafikiri kwamba bwana ili waongea Kinyarwanda na wengine makabila mengine wakuje kuwa sawa, nini kinatakiwa kufanyike?
Ili Wanyarwanda na makabila mengine ya Kongo wawe sawa.
Wanyarwanda wanaoishi Kongo.
Okay. Shida kwanza ni shida moja hapa tuko nayo.
Kila batu banakuwa na mentalité yabo, unasikia? Ni kama vile tunasemaga tunaoga ile batu hapa Marekani banakuwaga na laumu laumu, batu ya Baamerike wanafuaka hivi, oh, sijui batu balikiaka pa zamani beusi, oh, na batu beupe vya hivyo. Ni mentalité ya batu. Sasa ukifata ile mentalité yenye bale batu yenye banaongea ile Kinyarwanda ba Congo, eh?
Yeah, nakusikia vizuri.
Ukifata mentalité ya bale batu, hata kama bana huyo ati hata kama banadai tu kwamba oh, huyu sijui ni wa Bwisha na huyu ni wa Mulenge na huyu ni wa Rwanda na huyu sijui ni wa wapi, mais bote beko na mentalité ile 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 moya. Unaona, ile mentalité moya yenye beko nayo inabapeleka tu kwamba bote ni watu wa moya.
Yeah.
Unasikia?
Naam.
Bote ni watu ba moya na beko napigania kitu kimoja. Banaweza sema eti oh, mimi ni wa Mwabisha, ni wa Bwishi kama Nyabwisha, mie ni wa Mulenge, sijui mimi ni wa Uvira, lakini ukiongea naye unakuta bote kama sapoti M23 atakwambia eti oh, nani tatizo ni huyu atoke nani Tshisekedi. Kama anaweza sema eti oh, mimi sisapoti bali, lakini anakwambia eti oh, nataka Tshisekedi atoke. Unaona? Kuna mwingine anasikia anakwambia eti oh, yeye asapoti nini, asapoti nani serikali, lakini anaamini eti wale ba M23 beko nakia kubapigania, yani haki yabo. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo unakuta beko wana ukianza kuwasikia unaweza sikia bawili batatu bote bakwambie makesi, unaweza jichanganyikiwa mkichwa kwa sababu unaweza shindwa kueleza ukiwasikiliza bote na wewe unafuata ile historia ya mule mu est ya Congo, bale batu bote bashaka kufa, ile manimero ya batu ba mingi ni bakongomani, babembe, sijui banani, barega, bamushi, ba.
Yeah.
Ukifuata ile mahesabu ya wale batu bote, sasa unakia jiuliza sasa, vipi kuhusu aba nabo? Mwe mnasema juu aba nabo, mbona mubaongele yake wala mubajui? Yani unakia tu kujikuta kama ebo beko najitetea bo benyewe bile babale ba kule sijui bakongomani babembe beko nakufa bila bibangalie abajali, unaona. Kwa hiyo ni mentalité yabo beko nayo, lakini banaweza kukia njia tofauti, lakini bote beko na lengo moja.
Okay, sasa turudi kwenye hili swala la madini kwamba hivi karibuni watu tunamsubiria nani Felix Tshisekedi aje hapa Marekani kwa ajili ya kusaini contract ya madini na Marekani, hivi kama Marekani imgarantia amani.
Yeah.
Unalionaje hili swala?
Ya hili swala kwa upande wangu, kwanza mi sikukuwa nalisapoti sana, unaona, sikukuwa nalisapoti kwa sababu tunajua histoire za huku
Yeah. Marekani, aha.
yeah. Tunajua histoire, nafikiri tokea zamani si balikuwaka kule kipindi ya Mobutu
Ya kipindi cha Mobutu Yesu alikuwepo ndio, aha.
balikuwaga yeah. Sasa tunajua zile historia zao na sio tu kule, fasi za mingi wanakuwaka. So unakiangalia problème ambayo banakuwaga nayo ni ile ya banapendaka kucontrôler kila kitu kikitatokea hiyo fasi no, na bakiamua kuoccuper ile vitu batakuwa nafaidika asilimia kubwa evo. Unaona, unaweza jikuta hapa mnapata hiyo amani kweli, lakini ile madini hamtakuwa na asilimia kubwa sana yenye mtapatia kwa faida. Ile tu ndio problème kidogo naweza ona, lakini kwa sababu peisha kwa mwalimu mbaya, unaona ile nani militaire ya Congo yote ilikuwa iko infiltrée na Barwande na banini, ilikuwa ina nguvu, unaona. Kwa hiyo unajikuta hakuna njia ingine, ni bora tu biende hivyo. Kama Marekani ishakubali kusaidia haina problem, lakini kungekuwa option ingine tofauti na ile, kabla hivi vyote vyenye vyafanyika, labda ile ingelikuwa afadhali kidogo.
Unahisi endapo Tshisekedi angeenda Urusi ingesaidia
Problème ya Urusi, unajua wale watu si bote balikuwa mule Mkongo bote na Chine yote ilikuwa Mkongo. Unaona, mais selon nikiafuatilia ile kipindi ya vita ulikuwa nasikia seme Kongo inanunua madrone kutoka Risi, kutoka Chine, na bale ba M23 nabo beko natumikisha ma anti zile drone, yani si unaenda nani Kongo sinanua zile drone na bashina nabo beko na zile anti drone zile zile za bashinwa. Kwa hiyo unakuta ni kama vile beko nafanyiwa mchezo,
Kwamba wote wananunuliwa sehemu moja.
wote wanaenda chukulia hiyo sehemu moja, yani na unakuta tena bashinwa beko na mafasi beko nafanya kazi mle Mkongo, na hii mamiaka yote walifanya kazi mauaji na kuwaka, utasikia mauaji hivi, mauaji hivi, mauaji vile, na beko mule mule beko afanya kazi.
Huyu ananunua drone, huyu mwingine ananunua anti drones.
Habana mawazo hata moja eti kwamba no tubadilishe hii hali, wala bamuite president pe wanafanya hivi, pafanya hivi, tukusaidie hivi na hivi na hivi, njoo ya kuchanger situation. Kwa hiyo unajikuta bote ni ba hypocrite. Unaona, lakini kwa sababu hii tulisha kwa muhali no bebo bale ba jamaa, mimi nafikiri si ndo vitu sasa tunaongelea, kwa sababu hali ishakuwa hivyo na njo option yeye ashaamua kukamata, inatakiwa tuende muile ile una ili tupate ile amani na turudishe contrôle ya pays.
Na Warusi pia.
Yeah.
So shida yako ni Marekani itachukua madini yote, lakini wataacha tena Wakongomani kwenye maisha magumu.
No, itadépendre sana na ye Tshisekedi na gisi atanégocier.
Labda wanaweza kaigeuze Kongo kama nani, kama Waarabu, wakaijenga vizuri miundombinu nini kila kitu ikakuwa kama vile Waarabu.
Ya inawezekana, lakini sasa ukiangalia mapays za Afrika za mingi, vile vitu vya vile vinakuwaga shida sana kufanyika, unaona, vinakuwaga shida kufanyika, ni vitu vyenye viko rare sana, siwezi kuaminia vile vitu.
So hii contract ya nani ya Marekani na Kongo hii ambayo Tshisekedi anaileta ni ya miaka mingapi? Ni indefini au ni ya miaka kadhaa?
Si, mi nafikiri tungali na hiyo muda sasa ya kufuatilia kazi yenye tuko nayo sie bote kama Wakongomani ni kufuatilia na kuendelea kupush, kusukuma ili vitu visiende vya siri, ili watu bayue vitu gani viko vinafanyika na ili tujue kama hivi vitu ni tumeliwa ama tumepata faida, kwa sababu kama inaweza kuwa ile ya nusu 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 huku nusu huku iko sawa, lakini ikikuwa ile ya amani, lakini vitu vyote vinaenda, ile bado ni problem. Kwa hiyo ni swala la kufuatilia ili tujue batafanya kitu gani, mikataba gani itafanyika, bisikuwe tu vile vya siri. Sasa hivi ba M23 banasemaga oh accord accord, lakini habaongei ni accord gani.
So unajua mambo ya serikali maana yake siri kali. Labda ndio kwa maana waweza wakatangaza tangaza vitu kwa hivyo kwa sababu ni siri.
Ya, ikiwa siri kali ndio sasa utakuja kuta ni ya ovyo, na ikiwa ya sawa wataiongea.
Okay.
Yeah.
Upande sasa wa upande wa Mkongomani akipata amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwani ana shida kweli mpaka na hizo mali, hizo madhahabu manini? Si as long as una amani utajikuta unafanya zako miradi kwani hawatakuja kuchukua nani dhahabu alafu wachukue na udongo hivi kwamba watu wasilime, watu watalima, watauza biashara, kazi zitafanyika.
Ukiangalia Congo, hello?
Niko nakusikia vizuri sana. Kuna muda tuna mute kwa sababu ya makelele kelele hapa.
Congo ingali sous-développé, hakuna infrastructure ya maana, hakuna barabara za kueleweka, hakuna mambo ya usafiri bado, yani ingali mbali sana.
Aha. Yeah.
Matibabu ni hivyo hivyo. Sidhani kama mtu anaweza toka huko Marekani eti oh, anaenda tembelea tu sehemu kabisa Kongo eti iko stable, fasi za mzuri, no.
Yeah.
Hata usafiri wa uhakika hakuna. Una vile ndio vitu vya maana sana vyenye vinaweza vikafanyika Mkongo Unaona, kupitia ile faida yenye itapatikana, unaona ya kwa sababu banasemaga Kongo iko tajiri, lakini ile tajiri hayaonekanaka.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vya maana kama kweli ile utajiri itasaidia development ya Kongo.
Tumalizie na hili swala la nani la wazalendo. Wazalendo wameonekana bado wanasimama kwa ajili ya kupigana na M23. Juzi juzi walikuwa wanasema wameshafika Bukavu, lakini mpaka saizi hatupati confirmation kweli kwamba wameshafika Bukavu. Zaidi ya kwamba jana pia tukasikia kwamba eti M23 wameshashika Walikale. Leo tena kuna habari zingine zimekuja kwamba M20 nani wazalendo wameshagomboa huu mji wa Walikale. Kwa hiyo Bukavu na Goma mpaka saizi bado ipo mikononi mwa M23.
Yeah, ingali mikononi mwa M23.
So unawaona wazalendo kweli kwamba wana nguvu kweli ya kupambana na watu, au hizi tumaini za watu ni kama vile wanawapatia sifa nyingi na nguvu hawana?
Ya, mi nafikiri M20 nani wale wa wazalendo wanapigania ni udongo, wanapigania pasi zabo, unaona, ni kama vile hata wale ba jamaa bakisema eti bakae pale baendelee kukaa, sijui eti bao banacontrôler Goma na Bukavu, ya banaweza bakakaa kweli, lakini hawatachoka kuwa napigwa, watakuwa naendelea kupigwa kila mara na watachoka au nao watapungua, na kwa sababu mingine ambayo imeshikwa ni ya mingi, kwa hiyo wanaendelea kupambana pambana kwanza huku pembeni, wakimaliza labda ndo watasogea sasa zile za mwisho juu Goma iko ni mpaka sasa wa Rwanda na Kongo na zile zinakuwa ni za mwisho, lakini wangali wanajaribu kupambania kwanza huku ndani ndani kwa walikuwa washaingia, wakimaliza ndo wasogeza kule pembeni, na wakifika Goma na Mabukavu inamaanisha hivyo wanawatoa nje
Yeah. Na imani Goma itakuwa ni habari nyingine kwa sababu Goma si ndo kabisa pembezoni
ya pale pale na Rwanda ni kitu kimoja kabisa, pale itakuwa ndo mwisho na
na Rwanda. Kwa hiyo Goma itakuwa ni vita ya waziwazi sasa ya Rwanda pamoja na Congo au Rwanda na wazalendo.
ya itakuwa ni vita, sio eti itakuwa iko vita ya Rwanda. Wale wajeshi wa Rwanda si wako wanaingia, mzima mzima, jeshi ya Rwanda ile inaingia, no. Ni Rwanda ndio iko naingia pale kuchunga ile manani hapo polisi sijui vitu gani iko na ni Rwanda ile,
Yeah.
no, yeah. Kwa hiyo watashinda, mi naamini watashinda. Wazalendo lazima washinde.
Huu msaada wa serikali umekuwa ukilalamikiwa kwamba serikali haiko na wasapoti enough, inawatumia vitu labda haviendani sawa, itawatumia silaha lakini inawatumia bunduki lakini zile silaha za kuweka ndani kwenye bunduki, right? Ndio zinaitwa nini, risasi.
Yeah.
Yaani wanatumia silaha lakini zile risasi unajikuta labda haziendani,
Ya, mi nafikiri kwenye hilo swala njo yale yale ambayo tulikuwa tunaongelea. Jeshi ya Congo ilikuwa ishakuwa dominé na Barwande na ba autorités Barwande. Kwa hiyo balikuwa na contrôler vitu mingi sana vya jeshi ya Mkongo vinatoka Congo, vinatoka Kinshasa juu après ile ma nani ma kipindi bale ba M23 baliingia, bale ba FARDC ba mingi balikuwa banatoka na wanaacha mabifaa yao vya vita, wanaviacha tu. Tulikuwa tunaona hiyo mavideo, unakuta waliviacha tu vizuri, vinapangwa nini masilaha manini, wanaviacha kisha wanatoka. Kwa hiyo ni kama vile tu walikuwa wanafanya ni ile michezo ya kufanya, wanaleta vifaa, wanajua tu kwamba no vinakuja juu ya vita, lakini wale wakubwa wanajua tu kwamba no hivi vitu vitabakia ili wa M23 wakuwe kuvichukua. Kwa hiyo ni michezo tu ilikuwa inaendelea pale katikati, lakini naamini watu sasa hivi washajua na nafikiri washashughulikia wamoja ambao walikuwa mle mu serikali ya Kongo mu militaire, bashashughulikia baadhi. Nafikiri na ile mambo itakuwa itaisha kwa sasa, kwa sababu washashughulikia wengi.
No, vitaisha na watapambana. Ile masilaha ipo, sidhani kama kulikuwa uhaba, no, sidhani kama ni hivyo. Ni ile tu mauongozi wao wa ba M23 ndio ilikuwa iwapatie vifaa vyote, ilikuwa ni kama vile na wavicha ili wasipigane, wasipambane na wale watu wao.
Yeah. Yeah, mimi nilikuwa sijui kama unafuatiliaga siasa kwa ukaribu namna hii, man. Kilichokufanya uanze kupenda kufuatilia siasa ni nini? Manake kijana kama wewe kusema kwamba unafuatilia siasa hivi, man.
Ewa,
I'm like niko surprise.
unajua bwana, kama uko mtu wa fasi, hata kama tunaishi Marekani, tunakuwaga na ile imani ya kusema nakiomba su
No yaone.
noya no ya Kongo ni nafikiri tunawaonaga mara mingi ba mingi, unasikia ti akiombo au tolo, unasikia ti eko Mkongo. Kwa hiyo ni lazima tu utajali.
Yeah.
Na kuna kwa ile sentiment mtu anakuwaga nati siku vitu vitashindikana hapa, naenda kwe nyumbani, unaona vile vinakuwa au ile unasikia nikiretire eti miaka 50, miaka 60 naenda nyumbani. Kwa hiyo ni lazima uko na ajali na nyumbani.
Yeah.
Juu nyumbani ni nyumbani tu.
I say.
Yeah.
Mimi ni kushukuru sana kwa muda wako na nishukuru sana kwa hii nafasi ambayo umetupatia kipekee, kwa maana haikuwa jambo la kawaida. Kwa hiyo mi ni kushukuru sana tu.
Yeah. Asante, asante. Ujumbe tu wa mwisho ni kwamba baada ya yote kupita, mi najua vitapita, bale ba M23 bote batatiliwa chini, yani batashikwa na vita itatulia, mambo yote itaisha. Kenye kitafata pale hii ni shauri na ni kitu cha maana sana, batie mire kule kumuipaka ya Congo na Rwanda kule, ilfo mire ikamate ile fasi yote ya juu ikuwe symbole ya kuonesha kama aba batu tulibakatalaka Mkongo. Ile mire itakuwa ni symbole ya kuonesha ile kitu, nabo watakuwa wanajua tu, hii fasi hapana, ishakaharibisha. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha maana sana. Mire Kongo na Rwanda lazima ifanyiwe kazi juu wale batu bali tulibapokeaka mzuri zamani, lakini maidée yabo, maideologie yabo iko ya mubaya sana. Yeah, ni maidée yabo ni ya mubaya, lazima watu wafanye hivyo.
Sasa ujumbe wako umefika na
Yeah.
baadaye ninataka niongee na Mr. Lampard ambaye yeye yupo upande wa M23. Yeye ana support sana M23 na anajua kwamba kupitia M23 ndo kuna tumaini la maisha litakuja kupatikana kupitia M23.
Okay, asante.
Kwa hiyo yeye yupo upande wa M23, kwa hiyo ndo iko hivyo
Kwa nini anasupport M23?
kwamba wao ndo serikali itakuja kuwa nzuri kupitia M23, mkongomani ndo atapata na amani.
Mimi nafikiri labda afuatiliaji ukweli, afuatiliaji mambo kisi naenda juu ukifuatilia hizo vita za Congo depuis ma 98 utaelewa tu kama ni michezo iko inafanyika pale. Hakuna cha maana, hakuna vita, hakuna nini. Juu wale ba M23 ni sawa sana bajambazi au babandi, wanakuya wanafanya fujo, wanaua watu ngapi, wanakimbia. Kwa hiyo sio vita, vita na waga ya pays mbili.
Yeah.
Na ukiona ile mafujo yenye kufanyika mu est ya Congo, ile inakuwa ile ni michezo, sio vita.
Michezo tu ya kufanya kwamba bwana, mwisho siku maisha yakwenda iendelee kuwa magumu, kwa sababu nchi ya Kongo ni nchi ambayo utajiuliza tunapiganaga na nani?
Yeah. Yeah, kwa hiyo ni lazima na kitu kinaweza maliza ile bitu ile mambo ni ile tu ma négociation yenye Tshisekedi iko nafanya, ile ndio itamaliza ile ma problème, ile ma michezo. Juu ile sio vita, vita mzuri na waga kwa napigana na pays mbili zinapigana. Juu pale mtapigana mnajua tu kwamba pays moja ya nguvu ndio itashinda. Sasa hii sio pays. Mko napigana tu na batu, mkibashinda leo banaenda kwanza mpori au banarudia.
Miezi ngapi si ngapi, wakifata tena kwa nguvu tena wanakuya. Kwa hiyo ni vurugo, négociation itamaliza hiyo mambo.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie jioni njema huko.
Asante, asante.
Ni Mr. Lusolo Tresor ambaye nilikuwa naye kwenye mazungumzo ya siku ya leo. Ni kijana kama vile jinsi nimesema, ni vijana wetu ambao nao pia wamekuwa wakifuatilia vipindi vya Red Pro Media, na yupo full kidogo kwenye mambo ya siasa, sio tu mambo ya Congo, badala yake hata ukimpeleka kwenye siasa za kimataifa, ukimpeleka siasa za Marekani, siasa za huko Israeli, Hamas, Urusi na Ukraine, ukimpeleka huko kote China na China na hiyo nchi pembeni pale na misahau ile ambao ndo wanaopo wanataka kwa vile wanataka kupigana, alafu Marekani anaisupport ile nchi ambayo inagombana na China. China amesema kwamba hiyo ni sehemu yetu ya China, na ile nchi nayo inasema kwamba nope, ninyi mtu ampo upande wetu. Kwa ukifuatilia pia hivyo vyote hivyo, Tresor yupo safi sana kwenye haya mambo na anafuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nimeona ngoja nikuwe nikiwakusogezea pia vijana, kwa sababu tubadilishe mentality ya kusema kwamba eti vijana waga wafuatiliagi siasa. No, vijana wanafuatilia siasa kwa kiasi kikubwa sana. Kuna vijana ambao wameamua kweli kwamba bana, no, ngoja nitumie akili yangu kwa ajili ya kujua kila kitu kinachoendelea katika dunia hii, ili kwamba bana nitakapokuwa hata mzee niweze kuwasimulia watoto wangu na niwaelekeze, niwaambie bana, hili swala liko hivi kwa sababu ya hivi na liko hivi kwa sababu ya vile. Kwa hiyo na wewe pia kupitia vipindi hivi ambavyo vinakuwa vinakujia, unaweza ukajifunza mambo mengi sana, kwa sababu wewe, of course hao vijana nao pia wanafuatilia siasa kwa kusikiliza vipindi kama hivi. Unaelewa? Wanafuatilia vipindi kama hivi, fulani aliongeaga hivi, fulani aliongea vile, nini, kijana fulani aliongeaga hivi, mzee fulani aliongeaga yale. Hii inazidi kuonesha, hii inazidi kuongeza knowledge, ujuzi na utambuzi wa vitu. Unaelewa? Tusije kujikuta tu in the middle of nowhere. Okay, tatizo zinakuwa zinatokea alafu unashinda hata ku explain watu kwa maana okay, no, hili tatizo lilitokea hivi kwa sababu ya hivi. Unapokuwa unafuatilia hivi, hata mzungu anaweza kuikalisha chini na kumwambia hivyo, lakini wewe nchini ya Congo tatizo ni nini? Unajikuta unaanza kumuexplain, unamuexplain, unamuexplain, anaikaa kinywa wazi anasema wow. Kwa sababu si vijana, unajua tunajikuta labda hata lugha za Kiingereza tunazo, tunaanza kidogo kuzisikiliza, kuzitambua, kuziongea. Kwa hiyo tukiwa pia tuna knowledge ya nchi yetu, kujua kile ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au ya watu wa Kongo. Kabla ilikuwa inaitwa Zaire, lakini hata kabla ya Zaire ilikuwa inaitwa Kongo. Lakini kabla ya Kongo ilikuwa inaitwa Leopard, eh? Leopo nini? Ngoja niulize Kongo. Kuna kipindi pia iliitwa Belgia Congo. Leopoldville, nilikuwa na muda unajua nilikuwa nimeshasema Leopoldville, lakini kwamba bana mwaka wa nani wa 1885 mpaka 1908 iliitwa Congo Free State. Alafu 1908 na 1960 ikaitwa Belgian Congo. Ilipofika 1960 na 1964 ikaitwa Republic of the Congo. Alafu 1964 na 71 ikaitwa Democratic Republic of Congo. 71 mpaka 97 ikaitwa Republic of Zaire. Alafu 97 ikarudia tena ikaanza kuitwa Republic of Congo, Republic Democratic of Congo. Lakini kabla ya pale Belgia Congo na Well, mambo ni mengi, mambo ni mengi. King Leopold, Leopoldville na kadhalika. Kwa hiyo nikuombe please subscribe Red Pro Media, na naitwa Boss Elvis. Asante sana.